Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Yes, bana, another beautiful day ikiwa ni 8 Novemba mwaka 2018. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, uko unaitizama Bongo Konki TV na lengo ni kuhakikisha kwamba tunakuletea stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye ma social network, unajua zile. Yes, kama ndio uko unaitizama kwa mara ya kwanza Bongo Konki TV na bado hauja subscribe channel yetu, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe and then itatokea alama ya kengele nao pia ibonyeze. Yes bana, ukifanya hivyo utakuwa unapata notification kwa chochote kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, unajua zile. Yes, stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, sisi tunakusogezea ndani ya Bongo Konki TV. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, stick around, don't go anywhere, kwa sababu kuna venye vitu vingi vizuri ambavyo nimekuandalia kwa siku ya leo. Utamu hapa niko na story ambayo inamhusu Hamisa Mobetto. Yes, huyu ni mwanadada ambaye ni mjasiriamali, lakini pia ni mwanamitindo, lakini pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ameingia hivi juzi tu, hana siku mingi kwenye game la music, unajua zile. Yes, Hamisa Mobetto nafahamu ni miongoni kati ya wanadada wazuri ambao pia walishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii nyota wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz, na kubahatika kupata mtoto mmoja, unajua zile. Yes, sasa Hamisa Mobetto tunafahamu kwamba yuko nje ya nchi, unajua zile. Yes, akiwa katika ule mwaliko ambao alialikwa kule Boston Marekani, ambako pia alialikwa kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye show ya Joe Malaika Fashion, unajua zile. Yes, Hamisa Mobetto. Sasa kuna clip video ambazo zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, clip ambazo zinamuonyesha kwamba Hamisa Mobetto kwamba kapata bwana mpya, unajua zile. Yes, huyo bwana mpaka sasa hivi hajafahamika jina ni nani, unajua zile. Lakini pia hizo clip video zimekuwa zikitembea sana zikionyesha sehemu tofauti tofauti za bata, unajua zile. So watu kama tayari wameshaanza kuja na comment zao na kusema kwamba huenda ndo bebe mpya wa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto nafahamu wana yuko single, unajua zile, na vitu kaa hizo, ukiachana manga zote ambazo amezipitia, situation zote ambazo amezipitia, ambapo pia alikuwa na Diamond Platnumz, mwisho wa siku akaachana na vitu kaa hizo, na mpaka skendo fulani hivi za kwenda kwa waganga na vitu kaa hizo. So zile clip video ambazo zinatembea wanao kwenye mitandao ya kijamii kama zinaanza kuleta komenti mingi kwa mashabiki wa muziki na mashabiki wa Hamisa Mobetto, na kusema kwamba huenda wamepata shemeji yao mpya ambaye mpaka sasa hivi hajafahamika jina ni nani. Yes, lakini pia ukumbuke kwamba way back Hamisa Mobetto alishawahi kumpost huyo bebe, mwisho wa siku akasema ni bebe mpya, unajua zile. So kama komenti zikawa mingi na vitu kama hizo, lakini pia haijawa rasmi sana kwa sababu Hamisa Mobetto yeye mwenyewe bado hajaja kufunguka rasmi kutuambia au kututambulisha kwamba ndo shemeji na vitu kaa hizo. So kikubwa tuendelea kuwa karibu na Bongo Konki TV kwa ajili ya kuwa tunakupa zile update stories zote ambazo zina bang na kutrend kwenye social network, unajua zile. Yes, well now let me sign out next time. Bye bye.